Ebana, leo tunakuonyesha zile taarifa ambazo zimetrend sana kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram pamoja na Facebook. Ebana, leo tumepata taarifa kuhusiana na mgombea urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, yani Tundu Antipas Lissu akiwa jimbo la Tunduru akigombea kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Ebana, ni kukumbusha tu kama hujawa mwanafamilia wa FAZOH Online Media, bonyeza neno subscribe, pia bonyeza alama ya kengele itakayotokea, utakuwa pamoja nasi kwenye update ambazo zitakuwa zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii.
Katika uchaguzi huu kwenye ubunge, sisi wa Chadema na waombeni wanachama wa Chadema na wafuasi wetu na wapenzi wetu, siku ya Jumatano kwenye ubunge tukampigie kura Ado Shaibu. Hao wanaolalamika kwamba huyo sio wa chama chenu, mnampiga, kwa nini mnamuunga mkono? Hiyo pilipili watuachie sisi. Sawa sawa. Pilipili sio ile ya kuwashia nini? Mnanipata eh? Tutamuunga mkono na tutampigia na atashinda Ado Shaibu ubunge wa jimbo hili. Na nawashaurini kwamba sio tu mkampigie kura Ado Shaibu, mkalinde hizo kura. Manyang'au haya mkiyaachia nafasi yataiba kura au yatabadilisha matokeo. Mnanipata eh? Kwa mkapige kura na mlinde kura, mhakikishe mshindi halali anatangazwa. Mshindi halali anafanyaje? Anatangazwa. Sawa sawa eh? Kwa hiyo haya maneno mnayasikia sikia, piga kura nenda nyumbani kwako, ni maneno ya wezi, maneno yanataka upige kura uondoke waibe. Msiwasikilize hata kidogo. Mnanifahamu? Nilitaka nianze na hilo ili tuelewane. Sawa sawa. La pili linalohusiana na hilo la kwanza, wilaya ya Tunduru ina kata 38. Katika hizo kata 38 sisi wa Chadema tumeweka wagombea katika kata 37. ACT Wazalendo wameweka wagombea katika kata 29 kwa kadri ya taarifa nilizozipata hapa. Kuna kata ambazo ACT Wazalendo wameweka wagombea, Chadema haijaweka wagombea udiwani. Kwenye kata hizo ambazo kuna wagombea wa ACT lakini hakuna wa Chadema, na waombeni wanachama wa Chadema na wafuasi wetu na wote wanaotuunga mkono, kura zao wapigie diwani wa ACT wa kata hizo. Kuna kata ambazo kuna wagombea wa Chadema, ACT hawajaweka. Kwenye kata hizo na waombeni wanachama wapenzi na wafuasi wa ACT na kila mwananchi anayekaa kwenye hiyo kata apige kura kwa huyo diwani wa Chadema wa kata hiyo. Na kuna aina ya tatu ya kata, zile ambazo Chadema wameweka wagombea na ACT wameweka wagombea. Sasa mie naamini kwamba nani kati ya hao wagombea wawili anaweza kuishinda CCM. Na waamini, mimi nawaamini wananchi, tumieni busara zenu na akili zenu, angalieni kati ya huyo hao wawili ACT na Chadema, yupi anayeweza kuishinda CCM na akawa diwani mzuri, huyo huyo pelekeni kura zenu zote. Sasa.
Uchaguzi huu kwenye ubunge, sisi wa Chadema na waombeni wanachama wa Chadema na wafuasi wetu na wapenzi wetu, siku ya Jumatano kwenye ubunge tukampigie kura